Happy Sabbath once again.
Happy day.
Tunataka kuingia katika huduma ya kupokea mkate. Tutaanza na wimbo namba 191, Mkate wa Mbinguni. Mkate wa Mbinguni. Wangapi wanajua hiyo wimbo? Ya, haya, inaenda hivi. Mkate wa mbinguni mega kwetu ulivyotoa kwa thenashara katika kitabu twakuona, moyo unateta kukutana, neno la kweli libariki, tusikie wito wa upole, vizuizi vyote vitakoma, tena tutapata Bwana uzima na nguvu utanena na kimbiliza tukufuata, lakini mnyonge ndiye mimi, naye mshindaji ndiye wewe. Tuanze na ombi. Tuombe.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja mbele zako jioni ya leo tukiwa tumenyenyekea kwa ajili ya kupiga magoti. Tunakuja mbele yako tukileta ibada hii iko mbele yetu ya kumega mkate na kuweza kunywa divai ikiwa ni mfano wa damu yako Kristo, kama vile ulivyoangikwa msalabani. Tunaomba tukiendelea kutimiza na kufanya hii ibada, tusije tukaifanya tu kwa njia ya kawaida, bali tuione kama mfano wako na ile mateso uliweza kupitia ukiwa huku duniani. Tunaalika Roho wako Mtakatifu mahali hapa, wacha tufanye hii jambo kadri ya mapenzi yako, bali tusije tukafanya vile sisi tunafikiria ama tunaona na macho yetu. Tunaomba ukuwe pamoja nasi, tubariki, na kama kuna dhambi inaweza kuwa haijakuwa hatujasamehewa kamili, tunaomba kwa msamaha tukienda kupatiki katika hii ibada. Tunaomba katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Okay, natumai tumefanya huduma ya kutawadhana miguu vizuri na tumetakaswa. Mimi naamini nimetakaswa na naamini pia nawe umetakaswa. Kwa hivyo sasa maneno haya yanaweza kutulenga sisi. Yohana 13 mstari wa 10 hapo katikati inasema nanyi mmekuwa safi, nanyi mmekuwa safi. John chapter 13 verse 10. I believe hiyo inalenga kwangu mimi, nami nimekuwa msafi.
Msafi.
Naamini hata wewe pia hilo maneno ya Yesu inalenga wewe.
Iwe hivyo.
Na kwa hivyo sasa baada ya kuwa safi, sasa ni kwenda ni kuja sasa kuchukua mfano wa mwili wa Yesu. Kitabu cha Ecclesiastes chapter 9, Kumbukumbu, sorry, Ecclesiastes ni
Inaitwa kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri.
Mhubiri 9 mstari wa 7 inasema hivi:
Wewe enenda zako,
wewe nenda zako,
ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka,
Ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka,
kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako.
kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Kiingereza kinasema, go thy way, eat thy bread with joy and drink thy wine with merry heart, for God now accepted thy works.
And drink thy wine. Heart.
I believe God has accepted our works. Sasa tunaweza kutumia hii mfano wa mwili, mfano mkate ambao ni mfano wa mwili wa Kristo na pia kikombe ambacho ni mfano wa damu yake kwa furaha. Malizia na hiyo Matthew chapter 26 verse 26.
26, 26.
Yeah.
Nasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate,
Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake,
akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule,
akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu."
huu ndio mwili wangu.
Tuendelee.
Haya, tutoe hiyo mkate kwa. Kwa hivyo Yesu akatoa mkate, sorry. Sitaki kuvunjika. Akatoa mkate akaubariki. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu mwili wako ni mkate na ulitupa hii mwili wako ukavujavujwa kwa ajili yetu. Asante kwa sababu ni kupitia kwa huu mwili wako ambao ulivujavujwa, kwa sababu ya mwili wako ambao ulivujavujwa, tuko na hata uhai huu, tuko na hata hii probation. Ni kwa sababu ya mwili wako ambao ulivujavujwa, tuko na nafasi ya kupokea uzima wa milele kupitia kwa kukupokea wewe kama Mwokozi na Bwana katika maisha. Asante, tunalihimidi na kuliinua jina lako tukisema kwamba unastahili sifa, unastahili sifa kwa sababu ulikubali kuchinjwa kwa ajili yetu, ukatununua kwa Baba, ukamnunulia Baba watoto. Tunashukuru na tunaomba mfano huu ambao mkate huu ambao ni mfano wa mwili wako, tunapoutumia tunaomba mwili huu uweze kutupea nguvu. Kristo uzidi kutupea nguvu, uwe nguvu yetu, uwe hekima yetu, uwe haki yetu, uwe tumaini letu, uwe kimbilio letu, uwe hata msaada wetu. Tusaidie tupate nguvu mpya ya kuendelea mbele na maisha haya. Asante, bariki mkate na uitakasa katika jina lako Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Kwa hivyo mwili wa Kristo, Yesu alisema kwamba my is bread indeed, akasema mwili wake ni chakula kweli kweli. Kwa hivyo lakini tuelewe hii ni mfano. Kanisa la Katoliki linafundisha kwamba kuna ile wanaita transubstantiation, ya kwamba padri anaposema, anapotamka yale maneno ati ile mkate inabadilika kuwa the literal body. Hapana, hii sio literal body, hii ni mfano. Lakini tuelewa kwamba Kristo ndiye aliagiza hii tuifanye. Kwa hivyo kuna vile pia tunafanya huduma hii tunapata nguvu. Tusipuuze hii. Yesu alisema as often as you do this, tunatangaza mauti yake mpaka atakapokuja. Kwa hivyo alipo umega akawapea wagawane. Tunaweza imba, tuendelee na hiyo imba na 191, nasikia wengi hatujui. Namba 191. Mkate wa mbingu mega kwetu ulivyotoa kwa thenashara katika kitabu twakuona Tusikie mwito wa upole, vizuizi vyote vitakoma, tena tutapata ungwana. Uzima na nguvu utanena. Sawa, fika hapo. Natumai kuna mtu alikuwa apate na hajapata. Kama tumekwisha pokea, basi tunaweza kuitumia kwa shukurani, maombi ya shukurani. Uzima na nguvu utanena, na kimbiliza mtukufu Adam, lakini mnyonge ndiye mimi, naye mshindaji ndiye wewe. Haya, kwa Matthew 26 verse 27. Matthew 26 27. Nasema hivi: Naye akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki." 28 Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hivyo pia kuna kikombe ambacho ni mfano wa damu ya Kristo ambayo aliweza kumwaga kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Basi wacha tushukuru kwa hiyo kikombe. Asante Kristo kwa sababu ya damu yako ambayo ulimwaga pale msalabani, ambayo baada ya kufa msalabani uliingia nayo katika patakatifu pa hekalu ya mbinguni, na saa hii hiyo damu unaendelea kuitoa ama kuionyesha mbele za Baba ukiwa katika hekalu la mbinguni, katika sehemu ya ndani, patakatifu pa patakatifu. Tunaomba Yesu, damu yako izidi na kutusafisha na kutukamilisha katika tabia zetu, ili tuweze kusimama mbele zako na mbele za Baba wakati utakaomaliza kutuombea na hata utakapokuja mara ya pili. Tunaomba damu hii Kristo ambayo ulimwaga izidi na kushikilia pepo katika pande nne za nchi, ili kuwepo Kusiwe na strife, kusiwe na migogoro duniani, saidia kuwe na amani. Wacha malaika wenye nguvu washikilie pepo katika pande nne za nchi kwa sababu ya damu ya Kristo. Tunaomba ubariki kikombe ambacho ni mfano tu wa damu yako Yesu, na tunaomba ukitakase pia. Asante, tunapokinywa wacha pia tutakaswe na wacha pia tutiwe nguvu mpya. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Basi anapoendelea na kugawa, tuelewe ya kwamba Biblia inasema katika vitabu vya Deuteronomy, Leviticus kwamba hata Hebrews anasema kwamba without shedding of blood there is no remission of sin. Kwa hivyo ni kwa sababu ya damu ya Kristo ambayo alimwaga. Unakumbuka pale Genesis kuna baada ya dhambi kuingia duniani kuna kafara ilitolewa pale, na ile kafara Adamu akapewa kisu na Mungu akaweza kutoa. Sasa ile damu ni mfano wa, ilikuwa damu ni mfano wa damu ya Yesu, na ni kwa sababu ya hii damu hata saa hii ulimwengu umekuwa ukihifadhiwa, ulimwengu umekuwa ukihifadhiwa kwa sababu ya damu ya Kristo, ni kwa sababu ya atonement ulimwengu wetu unakuwa preserved, na ni kwa sababu ya atonement, kwa sababu ya the blood, hata saa hii kuna amani duniani. Wakati atonement itaisha, dunia hii kutakuja kuwa na strife ambayo no pen can picture. Ndio tunasema kwamba kutakuwa na strife ambayo no pen can picture. Let us take advantage wakati huu ambapo Kristo anatuombea, wakati huu ambapo anatoa damu yake, anaonyesha damu yake mbele za Baba. Twende kwa Kristo ili tutakaswe, tukamilishwe katika tabia. Ukisoma kitabu cha Mark chapter 3 utasikia anawakamilisha, anawatakasa wana wa Lawi na anataka kuwakamilisha katika tabia ili wasimame mbele za Mungu pasipo na mpatanishi. Kwa mimi nataka nitakaswe, Yesu atutakase sote. Asante sana. Tuombe, tuimbe ile wimbo damu ni ya Emmanuel. Damu inakuwa namba 113.
113.
Damu imebubujika ni ya Emmanuel,
Wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli. Wakioga wenye taka usafi wa kweli, ilimpa kushukuru wivi mautini, nami nisiyeudhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiyeudhuru, yani safi ndani. Ondoa kuuawa, damu ina nguvu kwako Milele. Nitaimba sifa zako daima milele.
Asante, natumai kila mtu amepata, wale ambao walikuwa wapate, na kwa hivyo tunaweza itumia kwa maombi. 116. Bwana ninataka ili to sing. Bwana ninataka ili kwa kuwa
Nimechafuka
kwa moto
au kwa
unisafishe Mwokozi,
unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Kupewa
hekima yote
itakuwa
tunu kubwa,
lakini
moyo safi ni bora kwangu, bora kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Moyo safi siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa,
kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Je, neema yake yatumwagiwa, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa
kwa damu
itutakasayo ya
kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Daima Mkombozi, waoshwa kwa damu ya kondoo. Msulubiwa nasi, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe Waoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana arusi, uwe safi katika damu yafae kwenda mbinguni, mavazi yaoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Tufike hapo sababu ya muda, tumalizie na hiyo Matthew 26 verse 29. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Kwa hivyo tuwe na tumaini hili ya kwamba tuwe waaminifu, na Yesu akija mara pili tutaenda kukula mkate na kukunywa kikombe katika ile meza ya kioo. Na kwa hivyo tukazane kabisa, tukazane kabisa. Halafu verse 30, nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni. Kwa Mungu asaidie sana, sababu ya muda na tumeimba nyimbo nyingi tu, wacha tufunge tu na ombi. Tufunge tu na ombi, tufunge hiyo huduma hapo ndio wazee watuelekeze. Tunakushukuru Yesu kwa sababu umetuhakikishia kwamba unakuja mara pili na tutaenda kula mkate na kunywa kikombe katika ile meza ya kioo. Tusaidie tuwe waaminifu, tusaidie utustrengthen kuendelea mbele, uwe nguvu yetu, uwe mchungaji wetu, uwe hekima yetu, kuwa tumaini letu, uwe kinga yetu, uwe msaada wetu. Utuongoze mpaka utakapotuleta pamoja katika Pasaka ingine au katika meza ya Bwana ingine, tutalihimidi na kuliinua jina lako. Asante sana, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.